Polisi wamekanusha madai ya kulegeza kamba na kwamba kuna ongezeko la uhalifu humu nchini. Kamanda wa polisi jijini Nairobi, James Mugera, anasema madai ya ongezeko la wizi wa kimabavu na mauaji ni dhana tu. Na kama anavyoarifu Emily Chebet ni kwamba idadi ya visa hivi vinaarifiwa kupungua kwa mujibu wa takwimu za idara ya polisi.
Visa vya utovu wa usalama ambavyo vimekuwa vikiripotiwa katika maeneo mbalimbali hapa jijini Nairobi vimewatia wananchi tumbo joto. Lakini kamanda wa polisi katika eneo la Nairobi, James Mugera, amekanusha kuwa kuna ongezeko la visa vya uhalifu. Kulingana na Mugera, video za watu wanaoaminika kutekeleza wizi zimesambazwa zaidi mitandaoni, hali inayowafanya Wakenya kuwa na wasiwasi, wala sio kuwa visa hivyo ni vingi kupita kiasi.
As a result of those reports going on and being repeated over and over again, both in print media and social media and even in other forms of reporting, people tend to think that crime has really gone up, but it's actually the contrary.
Kulingana na Mugera, maafisa wa polisi wamepokea ripoti ambazo wamechunguza na kuwakamata wahusika, huku wengine wakiendelea kusakwa. Takwimu za idara hiyo zinaonyesha kuwa watu waliokamatwa kwa kuhusika na uhalifu kati ya mwezi Julai na Agosti ni 255 jijini Nairobi, ikilinganishwa na watu 243 waliokamatwa mwezi Oktoba na Novemba mwaka huu.
And based on what we have in our records, because I have figures here which I'm going to give you, the amount and the level and amount of crimes reported in the last 2 months compares very, very closely with what was reported in the preceding 2 months.
Tetesi za polisi kukosa kuwajibika zimepingwa vikali na kamanda huyo wa polisi, wakisema maafisa wa usalama wanashirikiana na wahudumu wa bodaboda kama njia moja ya kukomesha visa vya utovu wa usalama vinavyotekelezwa na watu wanaoendesha pikipiki.
What changed is leadership, and more so political leadership. We have a new president, we have new parliament, and we have new ministers and PSs and all that. But the mainstream civil service and the police, they have always been working. We have always been working. There was no lacuna whatsoever.
Visa vya watu wanaonyang'anywa mali yao na wahalifu wanaotumia pikipiki vimeripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Wahudumu wa bodaboda mjini Kisii hii leo wakiandaa msako wa kuwasajili na kuwatambua wahudumu halali wa bodaboda kama njia mojawapo ya kupambana na uhalifu.
Tumeanza ile harakati ya kuanza kutembelea kila stage moja moja kuhakikisha kana kwamba kila memba ako katika ile stage, ameregister, anajulikana, anatoka wapi, kwao ni wapi.
Wezi wamekuja katika hii sekta yetu ya bodaboda sana, kwa sababu hata leo hii mnasashuku mtu kwamba huyu ni mwizi, mkimshika mumweke ndani, kesho unapata ametoka nje, ako free, anafanya kazi yake ya wizi.
Huku maafisa hao wakikanusha madai hayo, Wakenya katika mtandao wa kijamii wanaendelea kutuma video, picha na taarifa za watu wanaoendelea kuhangaishwa na wahalifu hata nyakati za mchana. Na sasa kinachosubiriwa ni kuona ni vipi maafisa wa polisi watarejesha imani ya wananchi kwao. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.